Tena mtazamaji, unazidi kupokea taarifa za TV47 Matukio. Mpango wa usambazaji wa umeme kupitia mradi wa Last Mile katika eneo la Ndabibi, Naivasha umezua hali ya sintofahamu kati ya wakazi na mkandarasi wa mradi huo. Wakazi wa eneo hili wanalalamikia kutotimiziwa kwa matarajio yao, wakidai kuwa mpango huu uliodhamiriwa na serikali kuu kuwafaidi haujawafikia ipasavyo. Kikao maalum kimeandaliwa katika wadi ya Maiella ili kuainisha changamoto hizo na kutafuta suluhu. Mwandishi wetu wa habari kutoka mji huu wa Naivasha, Willy Dennis Njiru, na taarifa hii kutoka Naivasha.
Na kuna narration, kuna kastori inaandikagwa hapo.
Wakazi wa kijiji cha Ndabibi mjini Naivasha wameandaa kikao maalum kilichowakutanisha na maafisa wakuu wa kampuni ya usambazaji wa stima nchini pamoja na wawakilishi wa afisi ya hazina ya maendeleo ya eneo bunge NGCDF.
Ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge pia na serikali tumepata mradi huu ambao umefadhiliwa.
Actually hata ni maximization ya the existing transformer ilikuwa inasaidia watu kidogo, so actually ilikuwa inasaidia watu tano and by now so itakuwa increased to 125 to 130.
Lengo kuu la kikao hicho kilikuwa kuweka wazi malalamiko ya wakazi kuhusu ugavi usio sawa wa mradi wa usambazaji wa umeme wa Last Mile, wakidai kuwa wengi wao wameachwa nje licha ya kuishi karibu na viwanda vya uzalishaji kawi vya KenGen.
Sisi tunazalisha nguvu za umeme pale Olkaria kwa miradi ya mvuke, lakini katika hali ya usambazaji connectivity rate ya constituency ya ward ya Maiella tuko katika asilimia 30.
They've been advised by the CDF office, or they'll be advised by the CDF, I mean the MP's office on how they'll be assisted or how they'll be reached in other projects.
Wakazi hao wamesema kuwa kanuni ya mita 600 kwa kila transformer haijazingatiwa ipasavyo, huku baadhi yao wakiwachwa nje katika maeneo yanayozingira transformer hizo kinyume na taratibu za kampuni ya KPLC.
What for example, kama mimi siko within that circumference ya 600 meters, mimi ni mgeni wa nani? Tapata stima kutoka wapi?
Kama itawezekana, simutusaidie hii transformer ihamishwe pale isafu 600 pande hii na 600 pande hii.
Flouting that rule of 600 meters may lead to overload on that transformer, which actually may now result into destruction.
Wameitaka serikali kuongeza bajeti ya usambazaji wa stima ili kufanikisha mradi huo kwa maeneo yote, hasa ikizingatiwa kuwa Ndabibi ni eneo lenye uwezo mkubwa wa kilimo na mchango mkubwa kwa uchumi wa Naivasha.
Any household, structure or premise that I'm connecting to this power is actually going to ensure that that meter is used and token is bought, so that we are able as a country to also live to our obligation of paying back the loans.
Willy Dennis Njiru, TV47.